Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usikubali mwisho wa mwaka watu wakufungie hesabu na wewe. Ajali za pikipiki, magari, ndege, basi, meli. Ukiwa mjinga na usipojitambua, watu watafunga hesabu na wewe mwisho wa mwaka. Tahadhari sana. Mwisho wa mwaka, wale ambao ni washirikina wanafanya sacrifice, makafara makubwa kwa ajili ya binadamu. Wako wanaofanya makafara kwa ajili ya ng'ombe, wanyama, mbuzi, kondoo, punda, ngamia. Wako wanaofanya kafara kwa ajili ya binadamu. Kila tukiamka duniani, mwisho wa mwaka huu wa Disemba, tunasikia ajali za kutisha zinaanza kuua watu kuanzia watatu, wawili kwenda mbele. Na wewe usiwe ni miongoni mwa watu ambao wanahesabiwa katika kufunga mwaka. Nini ufanye unapotoka asubuhi? Jambo la kwanza, hakikisha unafanya ibada ya kumwomba Mungu kwamba utoke salama na urudi salama. Hilo ndio jambo la msingi. Lakini mwisho wa mwaka, tahadhari kutembea kwa wingi wa familia, watoto, ndugu, jamaa. Mwisho wa mwaka mnaposafiri, mjiseparate, msafiri kwa mafungu ama kwa awamu, kwa sababu mkila mzinga wa kafara mtakufa familia nzima. Mwisho wa mwaka tahadhari sana, kuna makafara makubwa yanafanyika. Kubwa zaidi ni kumwomba Mungu. Amka usiku, ukiamka asubuhi muombe Mungu, ukirudi nyumbani jioni muombe Mungu, ukilala muombe Mungu, ukiamka salama muombe Mungu, na ukienda katika kazi muombe Mungu, ukiwa barabarani mkumbuke Mungu akukinge na ajali za mwisho wa mwaka. Alamsiki, mwaka huu ni mbaya sana.